Ya leo ni sehemu ya mwendelezo wa ushirikiano ambao tumekuwa nao na wizara na serikali kwa ujumla katika eneo la kilimo, na tunatarajia kukabidhi vifaa vya TEHAMA na vya maabara kwa ajili ya kuwatambua hao visumbufu ambao vya mimea katika maeneo ambayo vifaa hivi vitawekwa. Kwa hiyo hivi vifaa tunatarajia vitaimarisha utoaji wa taarifa za masoko ya mazao katika maeneo mbalimbali, ambavyo tuna imani wataalamu wakivitumia vizuri, baadhi ya changamoto ambazo zinaonekana hata katika usafirishaji wa mazao nje ya nchi, ambayo inaweza kuchangia katika kudidimiza masoko na nchi zingine, then tunaona kwamba vitachangia kwa ukubwa na vitaweza kusaidia.
Leo ndugu zetu wa FAO wanatukabidhi vifaa vifuatavyo. Kwanza tutakuwa na HP desktops zitakuwa 13, alafu ni tablets zile aina Samsung zitakuwa 50, tutakuwa na printer 26, tutakuwa na zile rearing nani zile cages zitakuwa 10, tutakuwa na plastic washing bottles 10, kits 20, kuna portable digital microscopes 20, kuna moisture meter iko 6, kuna safety boots 30, tuna gas detectors zile zinakuwa na pH3 zile ziko 3, lakini pia kuna ile gas detectors nyingine zenyewe zinakuwa na MBR ziko 3, alafu na laboratory refrigerator itakuwa ni 1. Gharama ya vifaa vyote hivi ni shilingi milioni 100,248 fedha za Kitanzania. Muhimu sana kwa swala zima la kugundua visumbufu, lakini tunachokilenga zaidi tunaangalia afya ya mimea. Na hili sasa vifaa vitaenda kwenye kanda zetu 5 zilizoko hapa nchini, na zaidi tunalenga vikakae sehemu za mipakani ambako sasa mara nyingi tunakuwa tuna ni nafasi kwa wale wataalamu wetu kuweza kugundua kama kuna visumbufu vyovyote vya kutoka nje ya nchi nyingine viingie nchini au vinavyotoka ndani ya nchi yetu kwenda nje. Na kama tulivyoelezwa mwanzo kwamba ikitokea tatizo kama hilo limetokea, kwa maana visumbufu vimetoka hapa nchini vikapelekwa mpaka vikaja vikagundulika nje ya nchi yetu, maana yake hiyo hali itakuwa imetuathiri sisi katika soko. Wale nchi husika ambao watakuwa wamepata hiyo visumbufu kutoka Tanzania, ina maana wanaweza kufika sehemu wakaifunga hilo soko, katika maana kwamba sasa wao tumewapelekea tatizo likaenee ndani ya nchi yao. Sasa ndio maana tunasema kwamba vifaa hivi inabidi vikatumike vizuri kikamilifu, ili siku ya siku kusitokee tatizo lolote la kisumbufu chochote kuweza kuvuka mipaka yetu kikaenda nje, na wala isije katokea siku moja visumbufu chochote kikatoka nje ya nchi jirani kikaingia kwetu. Na la msingi hilo ni katika kutizama ya kwamba sasa tunapoangalia afya ya mimea, ili lazima tutizame katika mtizamo mkubwa. Usumbufu lolote litakalokuwa limeshajitokeza, kwa maana ya kisumbufu kikiingia ndani ya nchi itakuwa imeathiri katika swala zima sisi la uzalishaji, na itakapokuwa imesababisha tatizo hilo, maanake itawagharimu tena Tanzania, kwa maana kwamba kutafuta namna gani mtakavyotafuta sasa dawa zingine za kuanza kupambana na visumbufu. Sasa mnapambana na visumbufu, inakuwa inafika sehemu sasa mapambano hayo yanaweza kufika sehemu yakashusha uzalishaji wetu nchini. Lakini la msingi ambao nasisitiza hapa ni kwamba vifaa hivi vilivyovikabidhi hapa kwenye Wizara ya Kilimo, tunaahidi ya kwamba tutavitunza vizuri siku ya siku, hata kama tukifanya surprise visit pamoja kwenye mipaka yetu, mimi na imani vifaa hivi tutavikuta kama ulivyovikabidhi leo.